Namshukuru tena Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kazi kubwa sana ambayo anaendelea kufanya hapa kwa mlima mtakatifu wake wa CEPAC kwa Buhozi Kasihe Philadelphia. Ninambariki Mungu kwa ajili ya ile. Nabariki Mungu kuona watumishi wa Mungu, wachungaji wenzetu, wazee wenzetu, wainjilisti na mashemasi wenzetu, waimbaji, waombezi na Wakristo wote, tukitulia chini ya miguu ya Bwana kusikia neno la Bwana. Ninajua Mungu aliyekuleta hapa ni mwaminifu, hata kuacha kurudia vile ulikuja. Sijua kama kunasikia. Mimi ninakwambia hivi, Mungu aliyekuleta hapa ni mwaminifu hata kuacha urudie vile ulikuja. Yesu anasema hivi, njoni nyote mweye bote sans discrimination. Anaita wa mama, wa baba, wa kaka na wa dada. Anaita wachungaji na wazee, wainjilisti na mashemasi. Anaita watoto wadogo maskini kwa matajiri. Anaita wagonjwa, wenye shida, wahitaji na wenye matatizo mbalimbali. Waje hapa, nele mizigo yote yenye wako nayo atawapumzisha. Ni kweli kwamba Mungu hakukuita hapa kwa bure. Alijua kwa nini ufike. Alijua kwa nini amekuleta. Najua kuna wengi, tosha hii eko. Najua kuna wengi ambao waliacha biashara vyao jioni. Waliacha kazi nyingi sana zenye labda zingewapatia faida ili wafike hapa kusikia neno la Mungu. Ndio. Vile vyenye uliacha ni vya kimwili. Vyenye utapata vya kiroho vitakupatia na vya kimwili na vya kiroho. Sijua kama unasikia useme amina. Ninataka Wakristo wetu mjikaze sana kukaa kusikia neno la Mungu. Na ndio maana ninajivunia sana Wakristo wa Buhozi Kasihe kwa sababu mnapenda neno la Mungu. Hata mvua inyeshe, hata isinyeshe, ninafurahi kwa sababu kila siku mnakuwa chini chonjo kuja kusikia neno la Mungu. Kwa ajili ya ile Mungu awabariki. Lakini pia kila mtu mwenye amefika kwa mkutano jioni ya leo, Mungu ambariki. Unajua kuna makanisa mengine leo. Kuko kanisa moja liko la Kipentekoste, liko Tanzania. Wakristo wanafanya nini? Kama mkutano utaanza na seze, Wakristo walishakuwa kanisani na Caesar ya asubuhi kusudi wapate nafasi. Ils viennent des milliers et des milliers de personnes pour la parole de Dieu. Banakuya mamilioni, mamilioni, watu wengi wanazunguka kutoka labda hapa kwenda kule, kwenda kule. Hawakuji kuuzisha, hapana. Wanakuja tunjo kusikia neno la Mungu. Na uangalie wale watu kwa upendo wa neno la Mungu, namna gani Mungu amewapandisha. Nimeelewa hawa watu wanaelewa neno liko kwa Yohana 1:1 linasema, hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na kuna kilichofanyika bila huyo neno. Wanajua kama kuna kitu wanaweza kupata isipokuwa neno. Ni ukosefu wa neno. Njoo nafanya mwe wachungaji mnapata maprobleme leo. Wakristo wetu wanashawishika na vitu vya bure bure. Watu wenye walianza injili jana hapa, banakuya leo banabavuruga, banabatosha mkanisa, banabatosha muimani, banabatosha maneno ya Mungu, banabatia mbitu mwa vya bure bure.
Banaambia mtu akaenda kuomba, ndio mafundisho kinatembea. Mtu akaenda kusali siku ya Noeli anaanguka. Ninakwambia kwanza mbele ya kwamba hata kusali tele tangia lundi mpaka dimanche ni neno la Mungu. Zile zote ni siku za Bwana. Tukisema hata kesho samedi, bwana, tutakuwa fasi fulani na tuende kumtukuza Mungu wetu aliyetuumba, tunaifanya hakuna shida. Baliona tuko tunaabudu nini? Si Yesu tu tunaabudiaka na ndio tukia kuabudu ile siku ya Noel. Baliona tuko tunaabudu miungu jua au tunaabudu nini? Tulikuja kuabudu Mungu. Mimi nawaambia Biblia inasema taifa linapotea kwa ajili au kwa sababu ya kukosa maarifa. Na Wakristo wetu leo ndio bako bana vulgarize bila vitu mbakristo wengine. Bakristo yetu ndio bana vulgarize mbakristo wengine. Wewe mkienda kule mnaanguka. Acha kuyuwai mu bya Mungu, ikala chini bakufunze. Acha ile mdomo mdomo yako. Mimi nimeelewa kwa sababu ya nini zamani za zamani pale Biblia haikuwekwa à la portée ya kila mtu. No. Biblia ilifungwa na mbulumbulu, walifunga Biblia. Na haiko kila mtu mwenye ajue neno la Mungu papa. Mwenye hakufundishwa neno la Mungu hapakuwa banamruhusu kufungula Biblia. Biblia inasema hivi, haiko kwa sababu neema iko. Ndio sasa tuende tunafanya kila kitu. No. Nilisema naenda kule, Roho Mtakatifu ananibeba kule kwa sababu ya nini? Nikwambie kama usingoje kama shie hapa tutaanza kubagabulia maharagi, mikeke, makayabo. Hapana. Shi tunakuja kuwagabulia neno la Kristo. Nukakamata ukakaa ndani ya neno la Bwana, kila kenye unahitaji utakipata. Biblia inasema hivi, mkikaa ndani yangu na neno langu ndani yenu, mniombe kila lolote kwa jina la Baba mtalipewa. Haleluya. Wakati tu mnaikala, hapana kuikala lupengu, hapana kutia mkulu moja na ingine pembeni, hapana. Kala ndani ya Yesu mzuri mzuri, nokakamu yeye bien bien, byenye bitamtoka baadui yako na wale wenye bako wanakucheka watakushangala kesho.
Amen.
Niko nasema njoo na wewe, kama neno utaona yenye Mungu atafanya kesho bitashangaza. Somo tuko nalo hili juma, nguvu ya kuona.